Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa.
Toka South Africa.
E bwana, stori ya leo inaanzia mbali sana,
In USA.
inaanzia USA,
United States of America.
United States of America.
Kwamba Zari kafikaje kule.
Zari kafikaje kule? Hapo ndo mtajua Together kweli mnatupenda na tunawapenda na tunawaletea habari kutoka mataifa tofauti tofauti.
Okay.
Sasa leo story hii inaanzia kwa Trump.
Okay.
Inaanzia kule United States of America na rais mstaafu
Wa Marekani.
wa Marekani Trump.
Ambao jana ameweza aliaga. Sasa hivi tunakuwa sasa anakuwa ni rais tu, anakuwa ni raia. Ukisha rais mstaafu.
Anakuwa ni rais mstaafu, sio raia.
Okay. Ni rais mstaafu.
Rais mstaafu.
Yaani heshima yake inabaki pale pale.
Rais mstaafu.
Ni rais lakini mstaafu. Sawa sawa.
Ya, sio raia. Unaona sasa story hii inaanzia huko.
Okay.
Na unaambiwa kwamba kuna huyu jamaa ameweza kupost hapa Trump pamoja na mkewe.
Yeah.
Trump pamoja na mkewe. Sasa Trump bwana jana ametoka rasmi kwenye White House ya Marekani huko, au sio?
Okay. Okay, yep.
Ametoka rasmi na jana ndo alikuwa anaapishwa rais mpya. Na katika kutoka huko bwana, muonekano wake alikuwa yeye na mke wake, muonekano wa mke wake, hilo vazi unaambiwa ni zaidi ya dola za Kimarekani 70,000.
70,000.
Dola za Kimarekani 70,000 nguo moja.
70,000. Nguo moja
Dola za Kimarekani 70,000 sawa na milioni 162,327,550.
za kibongo.
Narudia. Milioni 162,327,550 za kibongo.
Kwanza nguo moja unavaa ya milioni 162.
Nguo moja hiyo. Milioni 162,327,550.
Ila wazungu, hivi wazungu wenyewe wana hivi hela, yani nguo moja tu.
Cheo alichonacho. Pesa ipo.
Kuna wengine ambao wanavaa zaidi ya hapo sasa hata milioni 200 nguo moja, na mtu ni raia tu yani wa kawaida.
Sasa kuna huyu anaitwa Binti Mbichi.
Okay. Binti mbichi.
Binti Mbichi bwana akamleta Zari. Akasema kwamba kesho tutamuona Zari akionesha yake ya Uturuki.
Kwamba Zari ataonekana anaye posti aina hiyo hiyo nguo, aina
Unajua watu kama hawa, aina hiyo ya nguo lakini ya Uturuki.
lakini ya Uturuki.
Unajua watu kama hawa bwana, ndio maana Zari aga anachukia, anawapiga bro.
Yeah, of course. Kabisa. Sasa
Anasema kesho tutamuona Zari naye akionyesha yake ya Uturuki. Anavyopenda kuthaminisha, kutuaminisha kwamba yeye ni tajiri, kumbe ni kapuku mwenzetu.
jamani. Lakini aliwaambia Zari the Boss Lady, mkisema mpangane na yeye, nyie mnaomuongea, mnaomchukia, hata kama mkisema kwamba mweko kama na Zari, hata wengine hamfai kuwa wafanyakazi wake wa ndani.
Mnabaki kama keyboard warriors.
Ila nyie mnajua sana kutype, mnajua sana kupambana kwenye keyboard, mnajua kuandika Zari nini nini, lakini maisha hamfikii. Ndio anavyosema yeye mwenyewe Zari the Boss Lady. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba hivi kesho tutamwona Zari the Boss Lady naye ameposti nguo ya aina hiyo ila ya Uturuki. Kwa maana Uturuki inaonekana kuna nguo bei che sana.
Anasema wanavyopenda kutuaminisha kwamba ni tajiri, lakini kumbe ni kapuku mwenzetu.
Jamani, mtu anamiliki mabentley, anamiliki, analala gorofani, ana ofisi kali.
Anasema sasa hivi hapa naongea niko ofisini kwangu.
Niko ofisini kwangu.
Nikitoka hapa napanda zangu Bentley, naenda kulala ngafani.
Huyo nenda kulala gorofani. Wewe shuka na makokorochi zikabando ka chip bando, alafu wewe unaanza ku
Wamejifunika ule shuka moja la kuku. Sema pia Zari waga anatafuta Watanzania wamchukie.
Yeah, of course anaongea vitu vya kuwakera ili kwa mfano yeye kama anavyoongelewa hivyo, ili na anaamua kutafuta point ya kuongea ili kumkera na yani hawauzi na nyie.
Hivi kwani Zari kipindi amekaa hapa Tanzania aliona labda Watanzania wengi maisha yao ya kawaida sana eti?
Nahisi naona hivyo.
Labda alikuwa anafanya hata research eti?
Alikuwa anapita pita anaangalia wengi sema, mbona maisha yako hivi, mbona yako hivi na hivi na hivi hawa nini. So unajua na yeye anajua maisha ya utuo wengi wa Afrika kidogo kiuchumi huwa tuko sio Tanzania, wa Afrika wengi, nchi nyingi za Kiafrika.
Sio Tanzania tu. Sasa mbona sababu Watanzania wale wa Mbeya waga wana maisha magumu?
Kwa sababu wanamchamba. Yaani wenyewe wanamchamba.
Yaani kwanza naamini kwamba mtu yeyote anayenichamba mimi basi hayuko vizuri kiuchumi. Yaani hana, kwa sababu anaamini mtu yeyote ambaye ana muda wake, ana muda au ana biashara yake ya maana ambayo anafanya, hawezi akakaa mtandaoni akawa ananichamba mimi. Hawezi akawa anakaa mtandaoni ananiongea mimi vibaya. Hawezi, yani anaamini huyu ni mtu ambaye hana kazi. Halafu yeye akipata kabando ni kwenda kwenye peji yangu, na akisha anaingia kwenye peji anaangalia nimefanya nini, ana comment, ananitukana, anafanya, ndio hivyo anavyoamini hivyo yeye. Kwa hiyo wanaomtukana wote naamini ni watu ambao maisha yao ni ya chini, sio yani wale watu ambao kidogo wana pesa. Mara nyingi hata mimi naweza nikasema matajiri kabisa, tajiri mwenye pesa zake akaanza kubishana mtandaoni ni wachache, lakini ni wachache. Yaani kwamba tajiri anaweza kuwa ipo sawa kwamba wanao matajiri kabisa mtu yani wanaomchamba wana, sio kwamba hawana hela, sio kama ni maskini,
Kwa Zari anaweza akawa sawa. Kwa sababu wewe ungekuwa maskini usingekuwa unapata hela ya bando na simu.
hiyo hela ya bando, yani mtu anajiweza.
Maana yake hapo alipo kwanza ana smartphone. Na uwezo ukajua anatumia smartphone gani.
Ya hujui unakuta na sisi wabongo tunavyopenda vitu vya simu kali, tunamiliki vitu vikali sasa.
Na maskini siku zote ndo aga tunamiliki simu kali.
Kwa hiyo yeye anachoamini kwamba hawa ni watu ambao hawana hata hela, yani hawana hata hela, lakini hawa ambao wanamchamba, kuna wengine anamchamba kwa dukani kwake, anafanya biashara, kalala kule, yani sasa Zari nini, yuko anakula bata.
Au mwingine anamchamba yuko gorofani upepo mwanana.
Unakumbuka kama yule kuna mdada mmoja ambaye aliingiaga live Gigy alimuunganisha kama mdada sio kwa nani yule mdada akaanza kumchamba Gigy. Kale kama mdada kale kakamwambia mimi mbona mimi maisha fresh mimi, kakageuza angalia, kakaanza kuonyesha chumba, anasema kwao ni wakishu, yani inaonekana maisha kwao fresh, lakini akawa anamchamba nani?
Kakaonekana kenyewe kana maisha mazuri. Kakageuza kamera.
Kwa hiyo unakuta na Zari hivyo hivyo, anakutana na wahuni ambao wanamchamba, lakini kwa maisha burudani yani. Mara nyingi ndio hivyo ndugu yangu. Unajua sometimes maskini waga huwa pia ni watu kusema sasa Zari nikimchamba afu akija siku moja akasema anza kututafuta sisi tutafungwa, bora tu nimwache.
Kwa yale majuaji yenye pesa.
Ila yana yasema ngacha mimi ni liwalo na liwe, akija sinaingia mahakamani kwani shilingi ngapi? Kwa hiyo ndio hivyo Zari asinanili asifikie wote wanaomchamba ni maskini.
Huyu hapa sasa kwamba akamalizia kwa kusema kwamba nothing personal, joke kidogo jamani.
Kwa hiyo amejitetea.
Alijitetea.
Niambia unaogopa.
Unamtania Zari alafu unajitetea.
Unajitetea mwisho wa siku.
Hii imeshapita bro.
Yeye ameshaona tu sasa huyu ni nani, anaingia kwake anamcheki, sema huyu unaweza kukupata kweli binti mbichi huyu unaweza kukupata, akimkuta hayupo asema okay poa, acha endelee tu kuchamba huko huko alikokuwa.
Inaitwa binti mbichi.
Kwa hiyo bana sio vizuri.
Lakini watu wanavaa bwana.
Ya watu wanavaa huyu yani hata kufikiria tu kwanza ivuke
Ushaga wewe wahi kweli kutarajia kuvaa nguo ya milioni 162?
nguo moja.
Tutoe tu hata tutoe basi tutoe milioni 1 baki 62. Ushawahi kufikiria milioni 62?
Yani hiyo 62 tu yani.
Tutoe 62 yote ibaki 300,000. Ushawahi kufikiria?
Hapana.
300,000 yenyewe tuitoe ibaki 27 27,000.
Labda hapo kidogo. Na hiyo ndo kidogo hapo masuala ya 27 nini una penye unalia mno. 27 yani. Kwanza yani bei zangu ni za kwenye ile 7,000 pale, ile 7,550.
Kwanza 7,500.
550 ndo yani ndo mara nyingi sana. Sasa anza kuongeza mara 27, mara 300,000, mara milioni 2.
Kwa ni hatari.
Haya watu wana hela.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.